Mtu ambaye anaonekana ni kama asupport uongozi wa county government ya Machakos, biashara yake inafurugwa, wanamwambia hana license hii ile, kila kitu kusudu wamfrustrate na wamweke hasara. Kuna wale vijana wa Gen Z ambao wakiandika katika mitandao kukosoa serikali ya Machakos, gavana anatumana washikwe, anatumia polisi, anatumia mahakama, anatumia ODPP kuangaisha hao vijana kutoka koti moja mpaka ile ingine. Mtu anashikwa, anawekelewa makosa ambayo si ya ukweli. Unaambiwa uliblock sijui county council askaris, ulitusi governor, sijui umetusi nani, alafu unapelekwa kotini. For example, yuko kijana mmoja hapo, Felix Mambo, hako wapi? Hako hapa. Huyu kijana ako na kesi karibu 10 amewekewa na governor wa Machakos. Ati kwa sababu akikuja hapa akiuliza ile maji governor alisema ataweka hapa, ameweka. Mkisema la, anasemekana ametusi gavana. Anatumiwa askari wanatoka Machakos wanampeleka mpaka huko Kithimani, anashtakiwa huko. Wale wako huko Yatta wanaosemekana wana support Makau wanatolewa Yatta, wanaletwa kushtakiwa Mavoko. Wengine kutoka Masinga wanaletwa mpaka hapa Mavoko, kusudu ndio wasikuwe wanasema wana support Makau. Gavana, mimi nakuambia ngoja 2027 tutashindana. Wacha kuhangaisha vijana, wacha kuhangaisha vijana, wacha kuhangaisha wafanyabiashara. Wewe ongoja chuma chako kimotoni. Na mimi nataka niambie the judge in charge of Machakos Court, wacha kutumia koti zako vibaya juu ya gavana. County Commandant wa Machakos, serikali, polisi wako waache kutumiwa vibaya. ODPP nilikuandikia barua, watu waache kupelekwa kotini bila mashtaki yoyote. Hapa katika quarries ziko hapa, naambia wale wote mashini zao zilichukuliwa na wale vijana waliambiwa zirudi pale kwa quarries, wote warudi kwa hizo kware. Hizo kware sio za gavana, sio za gavana wa Machakos, na namwambia waache kunyanyasa wafanyabiashara na watu wadogo. Hizo mashamba kama niyo yako unaenda kukata mawe, wachia watu wadogo wafanye hiyo kazi. Wewe tunajua umechukua mashamba pale, na hizo mashamba sio za county government, ni za wenyewe. Kwa hivyo kukwambia wewe ndio the only land grabber we have in the county, we are true. Toka pale kwa kware na waachie wale walikuwa kwa kware waende na kufanya kazi. Na zile tingatinga zote umechukua ukaweka pale Mavoko Law Courts, zote zirudishiwe wenyewe. Sio lazima wachimbe hizi mawe ambazo umekataa nazo, wache waende mahali kwingine. Governor, style up. Style up. Na uache hiyo binafsi na tamaa uko nayo. Watu wanataka kuishi na kufanya kazi.